Anachotaka mwananchi ni kwamba anaiona kazi, amalize kazi ili huduma ipatikane. Mimi nikuombe, mwambie mkandarasi fedha serikali amepewa na yeye alipokea mradi, hebu basi ule hatua na BOQ inamwelekeza nini eh? Maanake ile ni bill of quantity, si statement ya material na vitu anavyotakiwa kufanya. Hebu atumie muda wake vizuri kama ulivyoelekezwa kwenye BOQ, amalize ujenzi wa hili daraja. Wananchi wanachohitaji ni huduma. Hapa tunataka kupitisha magari makubwa, watu si wanapita. Unajua, katika eneo ambalo ni zuri sana kwenye kilimo ni hii kata ya Kalinzi. Hapa mazao yanapita, kuna kahawa inapita, kuna ndizi zinapita, kuna mahindi yanapita. Kwa hiyo nina imani kwamba magari makubwa yatapita hapa. Niombe haya madaraja mawili yakamilike kwa wakati, lakini pia huduma watu waipate. Huo muda ambao umesema mpaka tarehe 15 mwezi wa 5, ni kweli hapa tumalize, na mimi nitaendelea kupita siku hadi siku ili wananchi hawa wanufaike na huduma hizi ambazo serikali inaleta kwayo. Mheshimiwa Rais anatafuta fedha kuhakikisha kwamba fedha hiyo inatekeleza majukumu yake kama ipasavyo. Leo kama unajenga zahanati nzuri, unajenga kituo cha afya, unajenga shule, tunatarajia pia vyote viende pamoja kama ambavyo tunatarajia kuona daraja linakamilika vizuri. Mimi niwashukuru Chama cha Mapinduzi wako hapa, mwenezi wa wilaya yupo, lakini pia mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge Asa Makanika yuko hapa, na sisi sote tuko hapa na katibu tawala. Nenda ukasimamie kazi yako vizuri na barabara hii ipitike. Na kuna maeneo unaona hakuna karavati, lakini barabara inatakiwa inyanyuliwe namna ambavyo nyinyi mnazitengeneza. Mkandarasi anajua anatakiwa afanye nini kwenye upande wa barabara. Hebu tuyazingatie hayo, na kote, sio hapa tu, barabara zote zinazotakiwa kupitika zipitike. Mkandarasi kama yupo azingatie. Na mwisho, naomba baada ya ziara yangu hii, nataka tukutane na wakandarasi wote, tuzungumze nao na tuwaelekeze kazi. Najua wanazo na wanazijua, fedha wamepata. Mimi nitadili na statement ya kazi zao inasema nini, yani bill of quantity nitaifuata hiyo. Umeambiwa muda wako unaanza lini, unamaliza lini, na unatakiwa ufanye kitu gani kwenye ujenzi wa barabara. Hayo tutazungumza pamoja ili tuelewane, na wananchi wanahitaji huduma. Hayo yasimamie injinia. Kwa niaba ya Mtapima, natamani kuona wilaya hii iwe ni ya mfano.